Wasaa mwingine tena huu hapa, mtazamaji wa Big Talent TZ, nikukaribishe sana katika chaneli yako hii ambayo inakupa maelekezo mbalimbali ya application, website pamoja na kufahamu new technologies ambazo zinaendelea kuingia sokoni kila siku na kutumia matumizi yake ya simu katika hali ya usalama. E bwana, kwa siku ya leo nataka nikupitishe kwenye upande fulani wa kufahamu. Hivi ushawahi kupigiwa simu na mtu ambaye umemsave katika simu yako lakini ikaja namba bila jina? Je, unafahamu ni kwa sababu gani? Kuna sababu mbili ambazo zinaweza zikapelekea hiko kitu kutokea. Sababu ya kwanza, huenda huyo mtu ambaye umemsave katika simu yako basi umemsave pasipo na kutumia country code. Country code unazifahamu ni zile ambazo zinaanza na jumlisha 255 au plus 255. Ukianza kumsave mtu ambaye amekupa namba zake kwa kuanzia na hiyo country code, nikimaanisha 255 mbele ukaandika namba zake za simu, basi atakapokupigia lazima itakuja na jina. Ila usipoanza kwa kuandika hizo country code, basi huenda wakati mwingine ikaja bila jina. Na sababu ya pili ni kutokana na huyo mtu huenda ukawa ulimsave katika email. Ukimsave mtu katika email na then simu yako ikapotea, basi automatically atakapokupigia tena, basi ujue hiyo namba itakuja bila jina. Utahitajika tena uisave hiyo namba. Sasa basi nataka nikuelekeze jinsi gani unaweza ukafanya simu yako mtu atakapokupigia hata kama hauna namba zake za simu, basi ije ikiwa imeambatana na jina. Utafanyaje? Hakikisha utakavyokuwa una save namba yake ya simu safari hii, usave katika email ambayo utakuwa ukiitumia muda wote, email ambayo utakuwa unafahamu password zake, na hata kama ikitokea simu imepotea, basi hizo email pamoja na password utaweza kuzikumbuka na ukaziingiza katika simu nyingine, ili namba zote ambazo utakuwa umezisave kupitia njia hiyo ya kusave namba katika email ziwe zinatokea. Unaziweka vipi sasa hizo namba katika email endapo hata akikupigia pasipo na kuwa na namba yake ya simu liwe linatokea jina lake? Washa data katika simu yako, bonyeza faili la setting. Utakapobonyeza faili la setting, utashuka mpaka sehemu ambayo imeandikwa accounts and users, au wakati mwingine simu zingine zinaandika tu accounts. Utabonyeza hapo kama simu hii imeandika accounts. Baada ya kubonyeza accounts, utakuja katika Google email ambayo imekuwa launched katika hiyo simu kwa wakati huu ambao unaitumia. Utaibonyeza hiyo email yako. Baada ya kubonyeza hiyo email yako, utakuja mpaka sehemu ambayo imeandikwa account sign, wanasema account sync au account sync. Hapo ndo sehemu ambako utasync baadhi ya vitu vyako ambavyo unataka viwe sasa moja kwa moja vimeingia katika hiyo email, na huwa unaambiwa usync baada ya muda fulani, endapo ume update contact zingine mpya au ume update kitu chochote kipya katika simu yako, yani umekiingiza, basi unaweza ukasync. Sasa utabonyeza hiyo sehemu ambayo imeandikwa account sync, utabonyeza hapo na utaweza kuona vitu ambavyo unaweza ukavisync. Kuna calendar, Chrome, contact, Gmail, Google Fit data pamoja na people details. Kwa wewe ni unataka kusync contact zako, na mara ya mwisho ananiambia nilisync leo na majira fulani ya saa 10. Kwa hiyo ukitaka tena kusync unaweza uka stop hapo, huenda sasa umeshaingiza namba mpya ambayo unataka hiyo namba uisync, hata kama utapoteza hii simu baadaye, utakapopata simu nyingine, basi hata akikupigia itakuja na jina hili hili. Basi wewe uta pause hapo na then uta sync tena kwa mara nyingine. Hapo una sync sasa, huenda labda kuna contact mpya umeingiza, uta sync na baadaye ikimaliza itakwambia imemaliza kusync, kwa hiyo imeshachukua contact ambazo zimeingia kwa wakati huu. Yes, kama tunavyoweza kuona hapo imesha sync na inakwambia kabisa last synced ni majira haya ambayo ninarekodi hii video kwa sasa hivi, majira ya saa 4 hivi usiku. Kwa hiyo na tarehe hii hapo na inakueleza details zote ulivyokuwa umesync. Kwa hiyo hapa automatically hata atakapokupigia tena, hata kama namba yake haipo katika simu yako, basi jua kabisa hii namba hii itakuwepo katika upande wa email, na akikupigia automatically jina lake litakuja. Yes, ni maelekezo mafupi ambayo nimekupa mtazamaji wa Big Talent TZ. Nadhani utakuwa umejifunza kitu hapo kutokana na ni jinsi gani hata kama utakuwa hauna namba za simu za huyo mtu, akikupigia basi itakuja na jina, pasipo na kukupigia ikaja bila jina. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius. Endelea kufuatilia Big Talent TZ kwa kuendelea kupata vitu tofauti tofauti vinavyohusiana na masuala ya tech hapa kila wakati. Endelea kuenjoy, see you next time.